Rudi kwa njia saba wenye kupigwa na wewe, maana wewe ni Mungu mbana vita mali pangu wakati mimi nimelala Bwana, mimi nimeketi Bwana. Alilia.
Asante Yesu. Ahero ng'ondo. Bado sijaona, bado sijaona rau, bado sijaona rau step, sijaridhika. Tumukeni Yesu.
Waimbaji walikuwa, waimbaji kuna wengine, kuna wengine walikuwa.
Haleluya. Mambo, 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 mambo. Sadaka, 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 sadaka. Matoleo, matoleo, matoleo ndio.
Vyo inkwagulizya awafwilwe na wandekwa kampela.
Jina mzee anaitwa Philip Siame toka Namole. Amekabidhi hii sadaka ili iweze kulea watoto yatima ambao wako kwenye mazingira magumu. Ndiyo sadaka ambayo ameleta kwa siku hii ya leo. Wote tumshukuru Mungu kwa makofi mengi na vigelegele.
Watu wangependa wafahamu ni sadaka gani hiyo. Ni sadaka gani aliyokuja nayo?
Isadaka yenele mukasi Mulinswi nukapenta.
Sadaka ambayo mzee ameileta hapa, zipo samaki na dagaa, yani tuseme kwa ujumla mboga kwa watoto hao yatima.
Kituo gani?
Vyoo ivyawila vikuya pachiwanda na kundalambo.
Sadaka hii inaelekezwa kwa watoto yatima walio katika kijiji cha Chiwanda na kijiji cha Ndalambo.
Yosefu endo mwanako ako oyimba iyasozele izo ibyako uwila wewe. Haleluya, haleluya.
Ambao mtumishi wako amepanda madhabahuni pako ili kuzungumza na wewe Mungu kadiri ulivyomwandaa siku hii ya leo.
Asante sana.
Ameweza kuzungumza na wewe kuanzia asubuhi ya mapambazuko ya jua, na kisha sasa katika makutano hawa anataka kuleta ujumbe uliokamilika mikononi mwako Mfalme. Nenda katende miujiza siku hii ya leo, maana umemleta ili atumike katikati ya kundi hili.
Mbawa zako nikikataa kabisa.
Mungu, ninamweka na kuzipinga kila hila zote za mwovu shetani, mapepo yanayotambaa na mapepo yanayoruka katika anga na yakandamiza na kuyakanyaga kwa damu ya Yesu Kristo. Nenda akazungumze naye kwa jioni ya leo, upate kumpa neno la uzima katika jina lako Yesu Kristo.
Mkinia mamoja.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana hakuna mahali popote pale ambapo patatokea amani endapo watu hawapo pamoja, endapo watu hawanii mamoja, endapo watu hawapendani, amani mahali hapo inatoweka.
Ndipo kanisa linakuja sasa kukua
Jina la Bwana libarikiwe.
Hivi tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu yeyote atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
kuendeleza hiyo amani.
Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Amani inahitajika, amani ifanye kazi. Basi ili amani hii iendelee kudumu, sharti sisi wenyewe tuidumishe, sharti wenyewe tuisimamie, tutende amani. Bila kuwa na amani hakuna lolote linaloweza kulifanya. Tumekusanyika mahali hapa wapendwa, ni kwa sababu ya amani. Haleluya.
Haleluya. Haye, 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 haye. Mungu ametenda miujiza. Haye, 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 haye. Eh. Haye, shakia. Haye, ye. Haleluya. Haye, ye. Haleluya. Haye, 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 haye. Chapa, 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 chapa. Haleluya. We. Haye. Haleluya. Haye. Chapa makofi na vigelegele.
Anza na jina.
Kwa majina anaitwa Laston Lemson Sinkutwa, ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nsanzya. Ndio. Hii ni shule inaitwa shule ya msingi Tulongwe. Na shule hii imeanzishwa 2012 ndipo tulipoanzisha ujenzi. Lakini baada ya kuingia madarakani 2011 kama mwenyekiti wa mtaa, nimekuta yakiwa majengo madarasa mawili tu. Baada ya hapo tumeweza kupambana tukishirikiana na wananchi wote wa mtaa huu wa Nsanzya, tumeweza kujenga jengo hilo hapo ambalo lipo hapo, tumelimaliza vyumba viwili pamoja na ofisi katikati, na hatimaye tumejenga tena jengo hili hapa ambalo tumelianza mwezi wa kwanza mwaka huu. Tumejaribu kupigana, tumefikia mpaka usawa wa kupaua na kupigia sakafu hapa chini. Kilichobaki ni madawati pamoja na sakafu upande wa kupandisha ukuta, ndicho kilichobaki kwenye madarasa haya yaliyopo.
Vipi kwa upande wa walimu?
Upande wa walimu tulionao hapa mpaka saizi wanafunzi wanaosoma wamefika darasa la 5, lakini tunao walimu wanne tu, ambapo changamoto kubwa sana tulionayo saizi, tuna walimu wanne lakini hatuna mwalimu hata mmoja wa kike, wote ni walimu wa kiume tu. Ndio changamoto ambayo tunayo sana, na hususan hii shule wakati ilikuwa inaanzishwa, kuna watoto ambao wameingia kwenye madarasa wakiwa ni watu ambao ni wakubwa, karibia kwenye miaka 10, wengine wameanza, wengine 9. Kwa saizi kwenye miaka hii waliosoma tayari wanakuwa ni wanafunzi ambao ni wakubwa, ambao walikuwa wanahitajika kuwepo angalau na mwalimu mwanamke ambaye anaweza akawa anachunguza vizuri hawa wanawake ambao ni wanafunzi.
Mimi Askofu Frackson Yared Simtala wa kanisa la African Church Mission of Tanzania. Nimekuja ili niangalie habari za ujenzi mzuri mzima unavyoendelea katika shule hii ya msingi Tulongwe. Nimeshukuru kwa jitihada zenu mnazozifanya kama kanisa. Hatukuwa na mpango kwamba tungeweza kukuta vitu vya namna hii, lakini unapogusa kwamba jamii ina vitu vya namna hii vya maendeleo, inabidi kama kanisa basi na wewe uguse angalau kidogo cha kuwawezesha wenzako kuwaunga mkono katika utendaji wa kazi. Kwa hiyo tunaunga mkono angalau kidogo. Kwa hiyo nimesema kwamba kwa hapa basi tutajitahidi, tutatoa mifuko 10 ya simenti ambayo tutakabidhi fedha, mtanunua mifuko 10 mtaendeleza. Lakini baada ya kurudi tena, baada ya siku si nyingi, nadhani juma moja au majuma mawili, nitaleta tena mifuko 10. Kwa hiyo jumla nitatoa mifuko 20. Tufanye kazi ya kuweza angalau kusaidia jengo letu watoto waweze kusoma. Maana tunajua kwamba hata walimu wetu au wachungaji wetu ni lazima wapitie elimu. Biblia inasema kwamba mshike sana elimu asiondoke, kwa maana usiwe mjinga. Kwa hiyo hata wachungaji wetu tunataka kusoma, tunategemea taifa letu la kesho, wachungaji wetu wa kesho, wainjilisti wa kesho ni hawa watoto wanaosoma. Tuwasaidie ili waweze kupata mahali pazuri pa kupata elimu. Asante sana, naomba Mungu awatangulie katika kazi zote hizi.
Mifuko 20. Naomba hii mifuko michache iliyopo ukabidhi kwa aliyopo, nadhani mwenyekiti. Ni kidogo hiki. Naomba ukipokee kwa ajili ya tafutia simenti kuendeleza jengo letu liishe. Tutaongezea na kingine kama nilivyoahidi.
Asante.
Mungu awatangulie kwa kila kazi. Ni kiasi cha shilingi ya 150,000. Ni kiasi cha 150,000, mifuko 10 walivyotupigia mahesabu. Kwa hiyo tutaongeza tena mifuko mingine 10, manake 300,000 ambayo tutasaidia wenzetu katika shule hii ya msingi.
Kuna mwenyekiti wa kamati ya shule naye.
Karibu.
Neno.
Karibu.
Nashukuru. Cha kwanza kabisa niweze kutoa shukrani zangu za dhati nikiwa kwa zamana ya serikali yote kwa ujumla. Nasema watumishi wa Bwana asanteni sana na muweze kubarikiwa, maana katika haya ambayo tunaona siku ya leo ni jambo pengine ambalo kwetu sisi kama wanamtaa wa Nsanzya tunaweza tukasema kwamba imekuwa kama kishangao kwa sababu hatujawahi kukiona, lakini kupitia ninyi kama watumishi tunaamini kabisa kwamba hili hapa litakuwa ni somo kwetu na pia kwa wengine ambao Walipanga kwamba pengine wanaweza wakafanya hivi. Kwa kweli tunaomba hii hapa iwe ni shule ambayo tunatakiwa wote tuweze kujifunza, ili mtu ambaye anacho chochote cha kujitolea na siku nyingine aweze kujitolea. Tunashukuru sana watumishi wa Mungu, na Mungu aweze kuwabariki sana sana, na hatuwezi tukawa na neno nyingine tofauti na kusema kwamba tunashukuru, kwa sababu neno tunashukuru halina nyongeza. Kwa hiyo hatuwezi tukaongea mengi, tunashukuru sana watumishi.
Hapa pole na shughuli zote za kwa jina naitwa Juma Simkonda, ndio mwenyekiti wa kamati ya shule ya Turongo. Kwa hapa nafikiri kweli mimi nimefurahi sana, nimebubujika. Kanisa letu la African Church of Tanzania limeleta changamoto nzuri sana, kwa sababu bila kufanya hivi maendeleo ya mtaa haiwezi kaenda, wanafunzi wetu hawezi kusoma. Wameliangalia hilo wakajua tu kwamba kinachosababisha tunapata wachungaji na maaskofu ni shule kwanza, tunatakiwa elimu ipite, alafu ndio watu wanapata wachungaji, madikoni, wazee wa kanisa. Kweli kanisa letu la African Church of Tanzania nalishukuru sana, Mungu awabariki sana, na pale mlipochota na Mungu awasaidie. Kila mtu ajue tu kwamba ajifunze kwa kupitia siku nyingine, kwa sababu mmefanya akili kama hii, hakuna chochote mnachokitafuta, bali mnatafuta ni amani. Ndio imesababisha kwamba na sisi kwa sababu tumekuta ujenzi huko pale, tupeleke nguvu zetu pale, kwa sababu pale serikali na kanisa ni kitu hiki kimoja, kwa sababu serikali ndio inayofanya amani iwepo na kanisa linasababisha sisi serikali tufanye mambo haya, kwa sababu ni amani kupitia kwa wachungaji wetu, maaskofu na kila kitu, ndio maana amani inakuwepo. Kwa hiyo kwa jambo kama hili tunawashukuru sana. Mkutano uende wa amani mzuri, hatutaki buguzi yoyote. Mungu aendelee kuwalinda mpaka mkutano utakapopita. Kweli jambo hili Mungu awalinde, aendeze, aongeze pale mlipochota. Hili jambo kila mtu ameshajifunza, mpaka najua kwamba hata serikali ilipo huko inajua kwamba kumbe kanisa hili linatupenda, ndio maana amani inakuwepo.